Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons.
Yep.
Jana bwana niweza kukuletea Romy Jons bwana aliweza kuweka comment yake kwa picha ambazo Zuchu aliweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah. Sawa.
Romy Jons bwana alienda pale na kusema kwamba mnaendana sana mwaya.
Sana.
Yeah.
Mnaendana mno.
Mnaendana sana.
Mnafaa kabisa kuwa mke na mme.
Baba Levo likasema kwamba umzalie mtoto wa kiume sasa. Chapu.
Mtoto wa kiume anao wengi bana, wa kike. Lakini wanadai kwamba Alia ana mtoto wa kike tumboni. Ana mtoto wa kike mwingine tumboni, huenda tukaja
Kuna binti tena mwingine yule aliyeletagwa yule.
Nani? Yule ambaye Dangote alisema alimuona wa kike pia.
Mtoto wake.
Kwa wa kiume
Hivyo unajua yule ni mtoto wake kabisa. Yaani kuja mpaka kutangaza kwenye vyombo vya habari manake
ni mtoto. Lakini sasa kumpata sinakuwa changamoto.
hamna. Yaani alisema yani lakini tayari ameshatangazia Watanzania kwamba bwana nina mtoto wangu pia.
Yule baba si anafahamu hivyo, Diamond alisema kwamba yule baba sasa tumjui, hatujawahi kumuona. Lile baba lile najua ni mwanangu. Ndio ile mpango wa kumpeleka international school. Sasa hivi yani anamlipia ada. Unajua ndio waga natokea madhara kama hayo. Kwa nini sasa kama si hivi ameshajua ni mtoto wake, angefanya utaratibu wa kumchukua, hajatumia gharama nyingi.
Afanye mpango kabla jamaa
Mkuja mtoto anakuja hata anapigwa risasi kwa sababu ya vitu vya kijinga, au mama mtu anapigwa risasi. Mtu ana hasira, yani ameshatumia pesa, ameinvest, mtoto mwanangu utakuja kusomesha, nikupeleke wapi wapi, nikupeleke wapi, analipia pesa nyingi. Nafikiri hata mwisho wa siku mtoto amefikia hata anaingia anaenda kuchukua hata amemaliza hata degree yake ya kwanza. Simu inajitokeza. Mwanangu huyu. Just imagine maumivu atakayopata yule mwanaume. Maumivu gani atakayopata?
Tukana kabisa.
Kwa hiyo vitu vingine asivi akiwa bado mdogo hajatumia pesa mingi kiasi kwamba hata wakikaa mezani mahakamani, oh mwanangu ni hivi ni hivi hivi, DNA imeonyesha kweli mtoto wa Simba, gharama
Kwa sababu kuna gharama pale Diamond atazitoa, lakini kwa sababu mimi nishagawahi kufuatia kitu kama hicho.
itakiwa alipe, lakini
Ilikuwa ni mtoto wa ndugu yangu, sasa amelelewa na mwanaume mwingine. Yule mwanamke aliachana na ndugu yangu. Kwa hiyo tulikaa tukapanga. Akasema bwana, mimi tu naombeni tu mnipe kitu kidogo tu angalau cha kunipoza.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana, lakini akishafika mtu mkubwa, mzee kashajitoa mpaka mpeka hata maranda ni kusoma kule mawapi huko mni, hapo mwisho wa siku akwambia
Alafu nakuta alikuwa anatenga hata watoto wake wa damu.
yeah. Anakuja anasema kwamba mtoto ana akili sana huyu, binti yangu namuelewa sana, ana akili sana.
Hawapati huduma kubwa kama ile.
Yaani Yesu vilaza ni kumbe akili ni kutoka kwa nasibu. Kwa hiyo anasema kwamba mtoto wangu si ni, mwisho wa siku anakuja kwamba sio mtoto wako, alafu ndio ulikuwa unampenda sana. Yaani ile inauma sana kikweli. Kwa hiyo Mondi kama anaweza kufanya utaratibu, asichukulie poa tu, afanye tu sasa hivi. Afanye utaratibu, amwambie, japo itamuuma sana yule mzee, hata zile akachukua maamuzi, lakini amwambie tu ukweli kwamba au unakuta mpaka si mama mtu ashaanza kutoa taarifa ya kwamba hiki nafanaga kama vile Diamond eti. Hey, Diamond wewe afu acha mwanangu fana Diamond. Hey, wala cheki kichwa ni kama cha Diamond kabisa. Unajua.
So Romy Jons amekuja kuposti bwana picha hapa kwenye akaunti yake Instagram ya Zuchu pamoja na Diamond, alafu akambatanisha na ile comment yake ambayo aliweza kuweka kwamba mnaendana sana mwaya, na comment pia ya Diamond ambayo alienda kuweka pale, aliye Diamond aliweka tu emoji ya kopa.
Kopa.
Sasa akaja akaandikaje hapo, kuna comment yangu na comment ya Diamond. Mondi ameashiria upendo kwa kuweka kopa jekundu. Mimi nimeashiria upendo kwa kuwatakia mema maishani mwao. Jones akili yake againa
Hapo kuna comment yangu na kwa kweli I say. Ndio Mjesa na akili zake mwenyewe anazijua. Yamewatakia mema katika, yani maana yake ni bado ni tetesi ambayo inaendelea kuwepo, ipo.
inaendelea. Yaani bado drama inaendelea.
Yeah, kama kawaida. Sawa?
Shilole akaja akasema ila Romy. Huyu mwingine anasema kwamba kwa kweli mapenzi ni upofu. Eti kwa kweli tu mapenzi ni upofu. Huyu hapa akaja akasema kwamba umeona sura ya ujombani, tuvumilianeni jamani tu.
Kwa Zuchu sura yangu.
Hapo mtu mwingine akasemaje? Jamani, tunapokuwa tunataka kuoa tusiangalie tu maarufu, tuangalie pia na mtoto wetu sura yake itakuwaje. Eti hebu chukulia mfano Diamond na Zuchu apate mtoto atakuwaje? Kwa watu wapumbavu.
Unaweza kuimagine maisha ya mbele yani itakuwaje?
Eti itakuwaje? Tunapofikia kuoa tusifikirie tu sisi, tufikirie pia na zao.
Tutakao wapata baadaye. Hakunaga mtoto mbaya kwa tajiri.
Hata hamnaga ndio wewe unakuta watoto wakali.
Hakuna.
Wa kwenye mageti.
Mtoto wewe mama kipindi anananilia, amebeba mimba anakula vizuri, mtoto atatoka vibaya? Hakuna. Yaani hakunaga mtoto mbaya kwa tajiri, hata huyu hata mmoja. Sisi ambao tunatokaga babani wale ambao mama kipindi amebeba mimba yako, chakula kwanza ni cha shida,
Gombana gombana na mumeo.
alafu yani akipata labda mamboga majani sana, yani alafu sio kama anakula anapenda, unajua kama ni mboga majani ule kwa kupenda, yani nafsi yangu ya sio nakula umenungunika, yani maana yake hapo mtoto anazidi kumchafua sura. Ndio hivyo. Lakini mtoto tajiri si Zuchu na Mondi apate mtoto, toka mtoto mmoja kraski shombe shombe hivi, hawezi amini.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwamba nimekuja kuangalia, nimekuja kukuangalia na wewe, yani wewe ni mbaya, Zuchu ni mzuri mara 100. Ameenda kumwangalia huyu aliyesema kwamba eti sura ya Zuchu ni ya ujombani. Akasema eti nimeenda kukuangalia wewe una sura mbaya, Zuchu ni mzuri mara 100. Huyu hapa akaja akasema kwamba Chibu asiseme au basi atakuwa amezingua sana. Kwamba Chibu asiseme au basi atakuwa amezingua sana.
Asiseme nini?
Asiseme au basi, yani kwamba asiachane naye Zuchu akasema ah basi bwana mimi hamna.
Okay.
Siendelee.
Niache mahusiano.
Kwa sababu kwamba maskini mbona sasa Dai hajaposti, kwamba maskini mbona sasa Diamond hajaposti?
Hizo picha.
Ataposti kwa muda wake. Lukamba bado iko anafanya bado anaweza asiposti.
Apangiwagi yule. Pangiwagi. Kwanza asiposti, washaposti wengi. Washaposti wengi mno.
Sasa kwamba ataposti tu. Kwa sababu kwamba Dai anaficha ficha, spendi kwa kweli. Kwa nini asimweke wazi?
Kwa bado watu wanaamini wana mahusiano.
Mapenzi hayo date wala date.
Lakini itakuwa kweli hata wanaona shule, lakini bado hao watu unakuta za ndani ni wapenzi. Itakuwa ni za ndani ni wapenzi.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba Diamond haendani na Zuu hata kidogo, kama msichana wake wa kazi tu.
Kama mfanyakazi wa Harmonize. Ule msifa akasema kama ni mzuri sana.
Ile ni mkali bana.
Wa Harmonize.
Mfanyakazi mayo.
Maana anaitwa Zuena nani?
Zuena.
Zuena. Yuko vizuri, ana shape yule mdada yule. Yuko poa sana. Msijeshi za jeshi. Kwa hiyo ndo mfanyakazi kipindi ya Kajala yupo pale nini Harmonize ni hapa moto.
Kwa sasa kwamba mshauri mdogo wako aoe. Kwani wewe hakutamani jinsi unavyopendana na kuthaminiana na mkeo? Mimi nakupenda. Mkeo unampa thamani kubwa sana. Mshauri na kakako na mdogo wako aoe.
Acha kulukaluka.
Aache kurukaruka.
Mambo mengi anashinda studio, muda ukaa na mwanamke anakosa. Kwa hiyo inabidi asikilizie kwanza hadi mambo yake atakapokuja kukaa sawa, apunguze mambo ndio ataoa.